Tumepata ndio mpira.
Umetoka draw, umepata alama moja.
Tumepata alama moja.
Pengine hii inaashiria nini hasa kuelekea katika mbio za ubingwa? Watu wengi walitarajia pengine leo mngepata matokeo ya ushindi, huenda mngepunguza gap la alama 5 na kufikia alama 2.
Lakini ndio mpira jamani. Mara nyingi mnasemaga mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kutoka draw. Je, tungefunga ingekuwaje? Na bado tuna mechi, kuna mechi sijui ni 10 mkononi. Zitatupa nafasi ya kuendelea. Kwa hiyo tusiwe na pressure, tusiwe na paniki, tucheze mpira, tuache kumtafuta mchawi. Huu ndio mpira.
Kwamba haijaisha mpaka ishe, Mzee Kamwe.
Mpaka Simba ilikuwa bora, Yanga ilikuwa bora, na ndio maana nilisema Yanga watakuja na hasira za kulipa kisasi na Simba watakuja wanataka kulinda sehemu yao walioipata wakiwa Zanzibar. Kwa hiyo lazima matokeo yawe kama yalivyo, hakuna jibu.
Kitendo cha kuanza kutangulia kwa goli 2, Young Africans kipindi cha pili anarudisha. Hii si mara ya kwanza kwa Simba, ilitokea hivyo dhidi ya mchezo wa Esperance, ligi ya mabingwa Afrika. Hii kwenu Simba ama kwako wewe kama shabiki wa Simba, kwa namna ambavyo umekuwa ukitazama michezo hii miwili, nini hasa ambacho unakiona wachezaji pengine wanakifanya katika eneo la uwanja linapelekea mnatangulia lakini magoli yanarudishwa?
Baada ya mechi, baada ya kupata ushindi tutakuwa na pressure.
Pressure inakuwa juu kwa wachezaji.
Pressure inakuwa juu. Baada ya zile goli mbili tulizidisha pressure, badala ya kulinda tunataka kujaribu kwenda kuendelea kuongeza. Shida ndio ilipoanzia pale. Lakini natumaini sio kipindi cha kutafuta sababu, ni kipindi cha kukubali matokeo, kurudi kupumzika, kujitafakari, kupambana. Haiishi mpaka iishe.
Ishi. Kwamba Mzee Kamwe mbio za ubingwa bado na matumaini nazo.
Yeah, bado nipo. Bado nipo. Kwani umeshawaambia Yanga atashinda mechi zote? Au umeshaambiwa Simba itafungwa mechi zote?
Kwamba unaiona Yanga ikipoteza katika mechi zijazo.
Inawezekana, ni mpira. Hata sisi inawezekana tuendelee kushinda zote na inawezekana tupoteze, ndio mpira. Yeah.
Kwa namna ambavyo timu imecheza, kuna namna wote unawadai Mzee Kamwe?
Mimi Simba siidai. Simba siidai. Sababu mimi sijui kuichukia Simba wala Simba yake. Simba ilikuwa miaka siku zote Simba haina tatizo. Tatizo lilikuwa ni sehemu ya upande wa pili wa utawala, lakini upande wa kwenye pichi Simba hamna shida. Tumefungwa, tusianze tukiendelea kumtafuta mchawi tutaanza kusema Kamwe ndo alisababisha, Josefu alisababisha, Juma alisababisha. Hapana, mpira umechezwa, mmeuona, kila kitu kimekwenda kama kilivyo, matokeo yamepatikana. Basi
Nataka uniambie, matokeo yanapopatikana kama hivi dabi ya Kariakoo, wewe pamoja na kijana wako, kuna mtu anamtambia mwenzie?
leo tutatambiana,
Mtambiana na mjafungana leo Mzee Kamwe.
ndio maana tutatambiana, na najua leo atatamba kwangu sababu amesawazisha.
Ila wewe utoka kinyonge au na wewe simu utopokea?
Kujibu ni lazima, sio ombi. Kujibu ni lazima. Yeah.
Mzee Kamwe, tulizungumza mara ya mwisho, ukazungumza kwamba mwanao utamtambia mwanzo hadi mwisho, lakini leo mmetoa sare. Pengine hii kwako sare haikuumizi kiasi gani, nakuumiza kiasi gani kwenye moyo?
Mimi sare niumizi. Ni mpira. Ndio maana mimi kila siku nasemaga, natembea na matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kudraw. Sasa nimedraw, alafu ninaumia. Sijui nitakuwa mshabiki wa sampuli gani. Nataka kwenda kushinda tu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata leo nimeulizwa, nikasema asilimia kubwa ya kutoka draw ndio iliyopo kuliko kushinda, na ndivyo ilivyotokea. Yeah. Kwa mimi nilijiandaa kwa kila hali.
Tuzungumze refari alikuwa bora kwenye mchezo wa leo, maana tumekuwa na kila siku.
Marefari wa nje ni bora na marefari wetu natumaini hata leo wameendelea kujifunza kitu. Kwa hiyo hivyo wanavyoendelea kujifunza, natumaini itakapotokea dabi tukawapo Tanzania watafanya kitu cha maana.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea michezo mingine ya ligi ambayo imebakia ili kuweza kuwafikia wapinzani wa Young Africans?
Ni kuongeza mshikamano, kupambana, haiishi mpaka iishe, hamna cha zaidi.